Ndo zinaongoza. Sababu ya kwanza ni ufanyaji wa masturbation, yani kujichua kwa baadhi ya wanaume. Ni kitu ambacho kimekuwa very common kwa sasa hivi. Sasa unapojichua una compress, unagandamiza mishipa ya fahamu ya kwenye uume, kitu ambacho kinaweza kikapunguza ufanisi wa mishipa ile, ukizingatia ngozi ya kwenye mkono ambao unatumia kwenye kiganja kugandamiza uume katika namna ambavyo unaweza ukajifikisha kileleni ni ngozi ngumu. Kwa hiyo inaweza ikaleta mgandamizo mkubwa kwenye mishipa ya fahamu na baadaye ukajikuta ukawa unashindwa kusimamisha uume vizuri, na inawezekana ikawa pia ikakuletea shida kwenye mahusiano yako. Lakini sababu nyingine ni medications. Kuna baadhi ya dawa zikitumika kwa muda mrefu sana, kuna baadhi ya dawa mwanaume akizitumia kwa muda mrefu sana zinaweza zikaleta shida. Dawa za kemikali zinaweza zikamletea shida mwanaume kwenye upande wa nguvu za kiume. Kuna dawa moja ambayo wanatumika sana kwenye matibabu ya allergy inaitwa cetirizine. Inapatikana kwenye kundi moja la dawa inaitwa antihistamine. Ni dawa ambayo ikitumika kwa muda mrefu inaweza ikaleta shida pia kwa wanaume kwenye upande wa nguvu za kiume. Lakini kuna magonjwa kama vile kisukari, kuna magonjwa ya moyo, cardiovascular disorders, kuna hypertension, shinikizo la damu, kuna cerebrovascular accident au stroke, kiharusi pia inaweza ikaleta tatizo hilo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo wagonjwa wengi, tafiti inaonyesha wagonjwa wengi wenye kisukari wanaume wamekuwa wakiexperience sana tatizo hili la erectile dysfunction, upungufu wa nguvu za kiume, yani uume unakuwa hausimami kwa ufanisi na muda mwingine unaweza usisimame kabisa. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni sio tatizo la kawaida, lina sababu nyingi sana, lina sababu nyingi sana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini sababu nyingine ni advanced age, old age, umri mkubwa pia. Umri mkubwa pia ni sababu mojawapo ya tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Kuna namna ambavyo tunaweza tukamsaidia mzee ambaye ana tatizo hili la erectile dysfunction. Kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya mbali na matibabu ya ambayo tunaweza tukafanya kwa kijana kwenye upande wa upungufu wa nguvu za kiume.